الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. كتوفيق يا مجيتو تدركميني أبا تكوش كوسانيزو إلا ni mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Kumangene chisomere Qur'ani ya mujitu chimsalile Mtume sallallahu alaihi wasallam noja kabarka hiyo insha Allah jisaye mujitu shikusanyizo hapa insha Allah na shikusanye siku ya kiyama pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل اللهم صل
Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja ikaleto yena kukodho na masahaba ondoshele muntu moyo mambile ya Rasulullah ndo kiyama ni lini yo mata saa.
اللهم
Mtume sallallahu alaihi wasallam inenzeze chimaliza mambile ukope umuntu alikochuzo kiyama ni lini hadire ndimi mambile na khuzani darbatilileni yo kiyama we mambile ntakwa amali ningi za min darbatililo kwa mimfanyize illa kuwame mpenda mujitu na mtume we
الله اللهم صل وسلم.
kuwame mpenda mujitu na mtume we. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ambetiwawe bazallako nijisio almar'u ma'a man ahab, muntu tafufulowa pamoja na muntu aichi mpendo chiwawe waliko chimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam tafufulowa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mpenda Mtume. Allahumma salli وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله محمد.
Sayyidina Anas adile takku chintu infurahishizo na ishfurahishizo si masahaba kama kauli kama iya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam adilo kwa muntu siku ya kiyama huwa pamoja na wantu waita ko chiwapendo.
اللهم صل
Insha Allah Sayyidina Anas adile nami namshuhudisha mujitu kuwa amempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, umpenda Sayyidina Abubakari, umpenda Sayyidina Umari na wengine.
رضي الله اللهم صل وسلم رضي الله عنه رضي الله
Isa moi katika masahaba wengine mambile Mtume sallallahu alaihi wasallam mambile mi kila wechi ningila qalbini mfakata huya kuona au bahatishire sio waliko kila wachitula Mtume kumona la wakako nyumbani enda msikitini sio Mtume si, lakini stakhadirai Mtume sallallahu alaihi wasallam ziko lamna na watu wingi wafanyize kwawe chidadharata chimsalla Mtume sallallahu alaihi wasallam kawingi chimtia mujitu chiracha kila chirasha akhlaqi za Mtume na sunna za Mtume chistira katika maisha yo tamona Mtume sallallahu alaihi wasallam.
اللهم اللهم صل اللهم اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم. اللهم صل اللهم صل وسلم.
Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kudadharata sikumpenda.
الله
Isa Sayyidina Anas, isa sahaba wamwambia Rasulullah kila chukhutamana mfakata huyo kuona, lakini na kuntro huzni siku ya kiyama daraja itakuwa iru mitakuwa bumontini tini sipate kuona ya Rasulullah. Isa tena itakuwa mimi nami na kuntro murugu na kuntro ha Mtume sallallahu alaihi wasallam ambia linda shitamlinda mujitu itakuwa hadani tarafa ajabu hiyo ha Isa rinzile chimaliza mujitu subhanahu wa ta'ala ishikize aya hadire muntu humti'u mujitu na mtume we humti'u faulaika wantu au ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim takuwa na wantu wa mujitu wa neema shezo masahaba Sidina Abubakari Sidina Umar Mtume sallallahu alaihi wasallam takuwa pamoja nao ha min an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Inakhsulowani taa ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam dile wote ntakiingia jannani illa mtu hizo mtu takizo ingia jannani raha izo nini masahaba yawete ya Rasulullah raha izi janna wena kwa dakwayo muntu chingila hawi maridhi muntu chingila hawi mzele muntu chingila hafi muntu chingila hapati tena maradhi takuisha daima alabadi. Isa tena na wakwantu watakiza adile man ata'ani dakhala aljanna muntu takunti'umi takumti'u Mtume sallallahu alaihi wasallam dakhala aljanna wa man asani faqad aba.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. الله
Nakiwa kila chimasa Mtume sallallahu alaihi wasallam chiza ijaza mujitu takuwa maansiza Mtume nawe ize menewe kingira jannani. Isa tena na mujitu fadla yayi wapinzile zaidi umma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye masahaba mambile si ummati yitu nda akhiri lakini ni wakanda kinga jannani wakanda watakingo jannani ni umma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mambile nwere radhini kuasi robo ya watu wa jannani ndisi. Ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba bishe takbiri Allahu akbar kwa rubu janna ni ummati Muhammad, maana umma nyingi sio mitume mingi.
Kimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ambie nakuona hichi wae nusu ya janna watakuyelo ni umma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
اللهم اجعلنا منهم، اللهم اجعلنا منهم،
Wafurahile zaidi na wako watu watakingilo kama mtanga bila hisabu watakingilo.
اللهم اجعلنا منهم.
Isa tena Mujitu subhanahu wa ta'ala mbele umma nyingi lesero ifanyize umma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hayo ndio khair ya umma, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Chimaliza mitume mingi walesero, chimaliza wafanyize wengine watalili awa ni ulil azmi, chimaliza katika ulil azmi adile ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye khair ya wote. Baadhi ya hapo malaika na kwa Mujitu wingi walesero Saidina Jibril na wengine khair ya wote. Chimaliza Mujitu subhanahu wa ta'ala ishkizeziwo zinne Taurati, Injili, Zaburi na Qur'ani, na ifanyize Qur'ani bora ya zote. Chimaliza nanko Mujitu katika mezi ni mezi 12 fanyize mezi wa Ramadhani na mezi wa Muharram ni bora kuliko mezi yote. Chimaliza siku katika siku Mujitu, siku ya Arafa ni bora siku zote. Katika masku siku ya Lailatul Qadr ushinda zote. Isa siku ya Arafa Mujitu Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire muntu ufungo siku ya Arafa Mujitu mghafir dhambi za maka upisiro na maka unakuyo ngala rahma za Mujitu jisai upendo Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire ummati wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam watakuisha miaka 60 hapo moto watakupitwa hapo zaidi na ije, lakini rahma za Mujitu tukukasiriza Lailatul Qadri moitu ni miaka 83 na zaidi moto shipata 10 inshije miaka 830 kam inshizo na kefa wajawantu wachimtaa Mujitu karka wamoyo wanazioni witu hadire mimi miaka 60 ama miaka 60 na kamo nimo karka numba Mujitu na kusalisha ija Mujitu tum au watakuwa pita Lailatul Qadri kama ni kama mtanga maadama uko unamtia Mujitu kuna maansa umo katika nyumba ya Mujitu. Mujitu subhanahu wa ta'ala ni qadiri. Isa tena rahma na mahaba ya umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayo Mujitu nayo watomolela kila ichondoke jamu ya khairi wa nyingine jisaikh pata kuondoa daraja yao kwa thawabu nyingi. Ramadhani karibu tushimalizo. Baada ya Ramadhani ziko siku somo za siku sita. Funga takpata thawabu za maka mzima wa Ramadhani siku sita maka mzima ni kama isa ya taju aifunze Ramadhani maka mzima isa hata leo andikila thawabu kwa hayo waliko funga maka mzima we. Chimaliza zote siku za siku sita Mujitu subhanahu wa ta'ala yese hija muntu Mujitu mkatabiro hendo hija hufanywa amali ya hija chiwa Mujitu takabalile ifanyiza jissa Mujitu na Mtume sallallahu alaihi wasallam rasulo muntu oyo huruda kama tanaba madhambi samehela madhambi. Timaliza enzele mziarati Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu, Sayyidina Umar na wengine na masahaba wote, enzele wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Baqii. Timaliza baadhi ya hija wantu wa mukarka amali za hija wengine maskini tawakendra ambo ije Mujitu tile siku ya Arafa siku moto funga miaka miwili isa nanko imalize isa Arafa yuzi tu imalizo nanko ingine mkarka mwezi wa Muharram Mujitu hadire karka mezi karka ni 12 karka 12 ayo minne ni hurum. Maana ni niyo hurum Mujitu walikufanyiza haramu kubla noa makafiri takatikao mwezi ayo taichidara noa ntachitawanyoa nao mazi ya wanao sharafu isma muntu ufanywa amali katika mezi kama ayo ya daraja ni nkulu na thawabu zeni nyingi na shifanya madhambi na dhambi zeni nyingi. Isa katika mezi ayo chimo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aya hadire takusomu za Mujitu upendo zaidi zina ajiri zaidi kama somo za Ramadhani na mwezi huyu wa Muharram. Siku 10 hizi siku hizi mwezi huu katike, maana mwezi huu katike mzima muntu yayo kadiro funga takusomu zina thawabu zaidi kama mwezi kama huya. Ile yo Ashura insha Allah sifanye wakati mingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam adile muntu fadila za Ashura muntu hufungo hughafirilowa dhambi za makamzima upisiro. Wanaziona na khambila ni dhambi zihaba haba midhambi mikulu yanavikadri gani kama sula ondro mikono ilu tawadha sala rakaa mbili ondro mlile Mujitu subhanahu wa ta'ala Mujitu yaburbusha mizimaye si watu yaburbusha ayo midhambio mara itakuwa sababu ya kenda jannani. Ulaika nubaddilu sayiatihim hasanat, Mujitu yatala midhambi yafanya zema karahma ya Mujitu subhanahu wa ta'ala na kishpenda Mujitu subhanahu wa ta'ala kishtilla Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yeye mtume wetu na kishpenda Sheikh Kalanta.
Kila qalbiyo ichishikamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio tampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila chimpenda na mtakpenda kufanya amali njema ndio tampenda Mujitu subhanahu wa ta'ala, ndio takupata janna. Isa tena Ashura inakuya siku ya leo ni tarikhi masiku ya sita, ishikamene wantu malao wako wamoyo weno kabla wamoyo weno baada. Jumatatu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna zichisifunga Jumatatu, uziza ya Rasulullah ni jisaide ni siku ya mizazila. Jumane ni siku ya tarikhi kenda, ni siku ya Ashura. Mtume sallallahu alaihi siku ya Tasua Mtume sallallahu alaihi wasallam dai enzero Madina wene Mayahudi wanafunga, ambie kasani nafungoni hadire siku kama iya mujitu mghargishize Firauni mpele nasri Mtume Musa. Mtume Musa maadui Firauni mrashize kumubla komele baharini, angala kudra za mujitu. Mujitu ambaye tara chisarbi chiluti tu hicho biga bahari zima ya tushire jisi ya tushire pisire mzima we. Baadhi ya pita Firauni naye anzize kumrasha mrashize Mtume Musa pise salama na watu we au watu maasuzu mujitu wote mujitu halishire. Siku kama hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambile au Mayahudi adile chinafurahi kila siku kama hiyo ya basi Mtume sallallahu alaihi wasallam adile ndisi haki zaidi kama Mtume Musa kulkoni wa amuri masahaba wao wanafunga na waliko siku ya Ashura tena Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire lakini wa khalifeni Mayahudi kakhsani wa hufunga siku ya Ashura. Na Ashura na Tasua zilei Tasua ni 9 siku ya tarikhi kenda ya Muharram, na Ashura ni ya 10 siku ya 10. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam adile chiwa mujitu mpele umri minkomele makani tafunga tarikhi kenda kuamina kuwa khalifa Mayahudi. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam mujitu mikhtarile makani takoma waliko Mtume sallallahu alaihi wasallam file, lakini tile nia kuamish kama makani tafunga ndio ni sura zaidi mtu kudadhara tafunga tarikhi kenda ambila ni lamna tatu wanaziona dilo yutarafa fungo hizi Ashura siku hizi ni lamna tatu yakandra hiyo haba usuloa chiwawe na sura funga siku moto funga siku ya 10 hiyo ghafurlo dhambi za maka mzimawe pisiro chiwawe na sura thawabu zaidi kurasha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam funga kenda na 10 na chiwawe na sura zaidi funga na 11 siku tatu nanko chiwawe upenda khairi chiwawe kasize hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mtu shifunga siku moja miaka 70 peleko baidi na mulo isa tena na sura kufunga siku ya Jumatatu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam shifunga siku ya Jumane hii inakuyo ni siku ya Tasua ni tarikhi kenda kwa watu waweno mbele wingine yo Tasua itakuwa ni Arabia. Isa siku ya Juma ndio Ashura, siku ya mfuma Juma hiyo ni tarikhi 11 ni mtu kwa yeye na kudadharata na kufunga chimaliza baadaye na kwa ayyamul bidh. Ayyamul bidh siku moja ka 10 mtu chwai Mtume sallallahu alaihi wasallam taku somo sura penzela kama Mungu subhanahu wa ta'ala kama siku kama izia maadamu kudadharata siku moto wewe kutomola mahala pia utakudra fanya kazi siku moja itakulipa siku 365 illa Mungu subhanahu wa ta'ala siku moja kama miaka 80 na kama illa Mujitu kwa yeye na kishpenda na Mtume sallallahu alaihi wasallam mujitu wene masahaba wanakuwa si umpenda mujitu, si umpenda mujitu. Basi mujitu ambile qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Tiwani zallakinu ba humpenda mujitu ndashanimi mtakpata radhi za mujitu. Chidadalate umri wa maadamu leo uko kesho tu. Kesho chingira kabrini kako somo ndio itakuwa hapo, Qur'ani ndio itakuwa hapo, sala yawe chakuije isa nakabiluwa nanko. Kwa sababu gani mtu suluhu kufunga Muharram katika tarikhi ya Islamu ni tarikhi ni mwezi wa kandra, ni makampia nakabiluwa mbi makampia ni jisai makampia hijiria ni muda Mtume sallallahu alaihi wasallam mudaye tomela wantu mtomelo Maka wampeleshero laziro dali na kendo Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam mudai hapo ije hijra yanzizo ndio tarikhi ya Kiislamu yanzizo. Isa nakabiluwa katika makampia mbele kalata fikira maka mzima miumpisiro maka umpisiro isa nakingira makampia mi nakingiro mbele ndete toba ya maka umpisiro kabrini kaka nsongereni kwa karibu dunia na kipa mongo isa tena na maka uyu Tirania tira kwa na kufanya amali njema. Wad insha Allah mujitu chimpata khadara takhsa dama yatima insha Allah Qur'ani takudadara tashkhadara insha Allah takfanya jisi insha Allah chimaliza na mudawe na kiingiro katika makampia na sula mujitu kufarijira ingira na taa anza na taa ya saumu ndio insha Allah chidadalateni mujitu nashfanya ahlul khairi mujitu nashfanya jisasi shikumangeno wakati kama uya na kabilowa Mtume sallallahu alaihi wasallam mudamikule zazila lizile pela mikule jisi tete mnangalile lizile ya Rasulullah nakabilowa manamkeo Fatima leo kuzallimana usuloawe furaha leo nakuvilowa ankulawe hadire takublowa na wantu madhalimu watamublowa. Mtume sallallahu alaihi wasallam manzile ilishiza na Mtume sallallahu alaihi wasallam ishpenda zaidi chidadaratile zaidi na mara moi uko mtanani jisi Mtume sallallahu alaihi wasallam na kula Sayyidina Jibril milile mambile na yonia Muhammad hadire mi ummatia hali yao itakuwai mis ummatia watakuwai mambile mujitu kutalle balani wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda hadire mujitu takhupa tarfa ummatio mpaka ridhika hadire basi siridhiki nami hata chomoi umukarkamulo misiwi radhi gala Mtume sallallahu alaihi wasallam saila kishpendo nasi lakini usulo dadari yo sala chitire katika maisha yetu wakati kama uya ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam dae laziro apo tupela sala saumu hijja tila amal nia tila nia na kabila mujitu sai hupindo muntu kufanya amali njema wishtirania tu manzile mujitu mambo malaika dirka mandike thawabu nashfanya mandike mara pili nango tila nia insha Allah mimi makana sura kenda hijra hata kama tunayo kisa moja hapa tukumalilo ya hijra mbele Mtume sallallahu alaihi wasallam nakabiloa mudaye komero hapo ingiro katika itundu Saidina Abubakari ndiye ingiro. Saidina Abubakari ingire hakikishize finishire izo ntundu izo isero ntundu moi weshere iteke chimaliza mambili Mtume sallallahu alaihi wasallam ingire Mtume sallallahu alaihi wasallam jisawa ofeto iwa iyo mtu tenzo Saudia takiwa iwa taabani takuwa na kinenda enzele komele hapo Mtume ofete mudawa ingiro katika gharu thauri hapo ingiro Mtume sallallahu alaihi wasallam ofete pumuzishire jisika kaziwero Sidina Abubakari na kulalo noka malakuru iyo na kabilowa noka mnumire Sidina Abubakari mpaka itozie impotele Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ambie nayo ni hadire ni sikusula khondo ya Rasulullah noka oyo ndo ndumire. Wengine katika wanaziona kabilowa jisa arfu sura na nuru za Mtume sallallahu alaihi wasallam noka oyo wene kuaina mrebera Saidina Abubakari na mrebera kumwona Mtume na kunuka arfu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam numire khadarat sai kondra kuru sai pata nuru za Mtume sallallahu alaihi wasallam
اللهم صل وسلم وبارك.
pata hizo nuru za Mtume sallallahu alaihi wasallam kasani mudaim numiro ni tundu kaingira kwa walumo wao kalete papo tu kalento chimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kabilowa ngala mtu ni yeye wa sura la zile Makka na kenda Madina.
اللهم صل وسلم.
Madina walikomoi katika masahaba chibiloa Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu arda. Isa Abi Ayyub walikomudai wa shiro numba na kabiloa nia fanya sura mudai wa shiro numba yake washire ntini washire na ilu washire ilu washiro hadire mi hapa na makira mtana huyu maana hapa na makira Mtume sallallahu alaihi wasallam mitakifunga tu sikuma Mtume takuwa nia ni sura nia ni sura muda Mtume sallallahu alaihi wasallam ilo na kabilo nuru zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sidina Abubakari waliko naye mpaka hizo nuru zimkomea Sidina Abubakari. Isa watu Madina wala zindilane na mnangala ile kangamira anatambula nani nani ni huyu so ambao ni huyu ni huyu so. Sidina Abubakari karahmaye shtalanguo jisiki mfinika Mtume sallallahu alaihi wasallam nangamira ina kineno sio maana chimfinika ndiye na kuija basi atambile kwa ni huyu na kufinikwa ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل
قال ودي أبي أيوب الأنصاري watu wote isa tena wanasura kupata sharafu ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kenda kana takao. Isa kila mmoja anamwambia ya Rasulullah ndio kila kaka ya Rasulullah watu wana wanapigwa matari. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع.
اللهم
إنجيل ليلو Si wajisa wa Taif wakubishwa majiwe wakutawanyizo mazi wakufanyizwa kila chintu malaika wa ile kusudile kwa sita wa Taif. Mtume sallallahu alaihi wasallam rahmaye na mahabbaye hadi Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ngala malaika wambili leo latani wasete ni wamalize dini mongoni kawa mujitu takotamalawana tabsabihu mujitu watakwado la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Maskini Mtume sallallahu alaihi wasallam tafikir la mazia yatawanyiza na fikir la wana hata kuzaloa wanalawe jisa sura takuona Abu Jahali mzazi sahaba Ikrima ibn Abi Jahl ni sahaba mkuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa tena angala Mtume sallallahu alaihi wasallam dai ingilo Madina ingilo hapo kila mwana msulo ngala nia sura ya uje Abi Ayyub al-Ansari ya itiro dire mi hapa numba nifanyirize ilo Mtume sallallahu alaihi wasallam takalato ifungilile tu maskini mtu maskini ifungilile tu hapo watu wote wanasula mdafkula Mtume peleka kao. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambile ndatani ngamira huyu wamini mpanziro amurila mahala itakendo mahala itakureptamo hapo ndio kaka enzele adi watu wote ufakete kumnangala Abi Ayyub al-Ansari kantele kake nyumbani kantililo ni hii sura na iwa fanya biashara na Mujibu subhanahu wa ta'ala ikalantile nyumbani kake ikalantilo khabar dari ngamira na watu kila mmoja kishkila kaka tu ngamira mmoja kikalanta kaka moja kila moi na Madina wakati oyo sono mkuru jisaisa ni khadara hapo msikitini na watu pindo pindo hizo hapo moto waliko isa chenda chisimama mnangoni ka Abi Ayyub al-Ansari enzele ngamira oyo kalente kake nyumbani galania wakati mema waliko wakilile tu ye hadile mi hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam takalanto na yeye ni mtu mzima jisi kila kitu mambile Mtume sallallahu alaihi wasallam mudae ngiro mambile ya Rasulullah mi hapa walikufungilea kufanyiliza wakati wote tayari mujitu manzi ivile ni yeye innamal a'malu binniyat. Tambie enzele ishkilile katika hiyo mambile ya Rasulullah wepandrawe ilu mitakantatini mambi mi pandilewe ilu ndatami tini mambile miskhadiri kuwa ilu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kidadharateni galania yitu cha sura Mujitu subhanahu wa ta'ala kuangalania na insha Allah janna ni karibu, ni karibu mara moja funga matoyo janna yo ni hapo kesho tu mara hiyo janna yawe nakasuta kingira imma rawdatun min riyad aljanna au hufratun min hufar an-niran. Hiyo kabri yawe nakaso leo tuchila wakapa chenda funga mato kesho masku saa izia kwa mara umo dadhalata chimteni Mujitu insha Allah chidadhalateni sala zitu makampia wile nia zitu zinawe sura chidadhalate khpendana chidadhalate khsamihana chidadhalate kila ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam penzeleze khairi pendana insha Allah. Tunombe Mujitu subhanahu wa ta'ala saa kama iziani mustajaba. Allahumma ihdina wahdibina waj'alna sababan liman ihtada. اللهم ارزقنا حبك وحب نبيك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن الخاسرين. اللهم اجعلنا من السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الأشقياء المطرودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ونراد إن شاء الله خفن زيلة بما شوقي متوم صلى الله عليه وسلم تنجيره صلى الله عليه وسلم.
Inshallah
نديني تشيلي باركو.
inshallah